KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Mtazamaji wa KASACO Media, Charles Msambi Lengelela, sipo mwenyewe, nipo na viongozi wa timu ya Makabe Hasira, Hengwe ya Makabe ili oli ili mandamu ya Walima Mchicha hao. Bwana we, lengo la sisi kuwaita hapa ni baada ya barua kutoka kwenye bodi la shirikisho au tuseme bodi la michezo hapa kambini ya kuwataka wao kunyang'anywa pointi, na au tuseme kwamba barua ambayo ilisema kwamba wamenyang'anywa pointi na pointi zao zimepewa timu ya Ala Mauzo Dragon City na kati ya BD. Wao hawakusita, tarehe 11 walipeleka barua ya kupinga maamuzi yale na wakatoa na vipengele vyao. Kwa hiyo tunawaita hapa, wana yapi ambao wanataka kuyazungumza mbele ya media, mbele ya mashabiki wote walioko nje na ndani ya Tanzania. Sipo mwenyewe, nipo na mwenyekiti pamoja na katibu wake, au watajieleza wenyewe, labda nimekuwa nimeyakanyaga kidogo. Ngoja tuanze. Vipi?
Safi.
Wewe ni nani? Unaitwa nani na una cheo gani ndani ya Makabe?
So mimi ni mwanakamati wa Makabe Hasira Ingwe.
Okay. Haya kiongozi.
Mimi kwa majina naitwa Kashindi. Mimi ndo katibu mkuu wa timu ya Makabe Hasira.
Haya bwana, kumbe nilikuwa tayari nimeshakanyaga. Yupo mwenye kamati na yupo katibu wa timu ya Makabe. Asante sana. Jana mliandika barua ya kupinga matokeo ambayo yalitolewa pale na baadhi ya vipengele vyenu vilitajwa kwamba shirikisho au tuseme bodi hadi wafikia hatua kutoa maamuzi yale, na wakati pale kulikuwa makamisa, ikiwa waliona ile ishara mapema, kwa nini hawakuweza kutoa yale maamuzi mapema sana au pale pale kwenye ule mchezo hadi wasubiri ratiba imeshatolewa ndio wakuje kutoa hukumu? Hizo ni baadhi ya point ambazo nilizozitaja. Okay. Lengo lenu zaidi sana mlitaka hawa bodi wafanye nini baada ya nyinyi barua kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba pointi zimechukuliwa? Naanza na wewe katibu.
Asante. Kwanza tunachokitaka sisi ni ushindi wetu urudi kama ulivyokuwa, kwa sababu mechi iliisha, dakika 90 ziliisha na Mungu akasaidia Makabe Hasira tukapata ushindi. Lakini pia tulishangaa baada ya mchezo kuwa umeisha, baada ya kama siku tatu tukawa tumepata ujumbe kutoka baraza la nidhamu kwamba tumealikwa pale twende tuna kesi na timu ya Mauzo. Kweli tulienda pale shirikisho, lakini tulipofika pale shirikisho tulikuta tayari kama vile kuna ishara kwamba kesi ishatengenezwa, kwa sababu ukiwa una kesi lazima utoe maelezo, lakini unafika shirikisho unasomewa ile barua na unaanza kuulizwa maswali. E bana, kwa nini hii ilikuwa hivi au kwa nini mchezaji wako alipigwa kadi ya njano? Na mchezaji kupigwa kadi ya njano ni kitu cha kawaida kwenye mchezo, kwa sababu mle mna mambo mengi huwa yanapatikana, kuna kucheza faulu na lazima kadi za njano ziwepo. Lakini tulivyohojiwa tukawa tumeambiwa rudi kama dakika 5 tu hivi, tukawa tumerudi nyumbani. Baadaye kesho ilipofika mida ya saa 9 tukaona barua zimesambaa mtandaoni kwamba tayari tumenyang'anywa ushindi kwa ishara ya kuonesha uchawi hadharani. Sisi kama Makabe Hasira kwanza tulisikitika na tukio kama hilo, alikutupendeza kabisa. Tukakaa chini kama kamati tukaamua kupinga yale maamuzi kwa baraza la nidhamu pamoja na shirikisho la mpira wa miguu hapa kambini Nyarugusu. Kwa hiyo sisi tunachokitaka ni kwamba ushindi urudi kama ulivyokuwa kwa maendeleo ya mpira hapa kambini Nyarugusu, kwa sababu tuna mechi nyingi na ligi nyingi huwa zinachezwa hapa kambini na tuna vitu vingi huwa tunaviona vinapatikana kwenye michezo, lakini hatujawahi kushuhudia timu moja inanyang'anywa pointi hapa kambini kisa uchawi wa hadharani. Na pia uchawi wa hadharani kwenye mpira ni vitu ambavyo havipo na dunia nzima hatujawahi kushuhudia kitu kama hicho. Kwa hiyo sisi Makabe Hasira tunachotaka ni ushindi wetu urudi kama ulivyokuwa. Endapo kwamba hautorudi ushindi wetu, basi sisi kama Makabe Hasira tuna majukumu ya kufanya na tutaendelea kupinga yale maamuzi ya shirikisho kwenye bodi ya michezo pamoja na ofisi ya kambi. Nafikiri ni hayo ndugu mtangazaji.
Ni hatari kweli. Mmepania kufanya nini ikiwa watu badilisha yale matokeo?
Tutaendelea kupinga kwa sababu hatuwezi tukakubaliana na hicho. Ndio maana nimesema kwamba endapo shirikisho au baraza la nidhamu wasipotekeleza ile staki yetu ambayo tulipeleka pale jana kwamba ushindi bado upo kwa Mauzo kama walivyodai wao, sisi hatutokubaliana na hilo. Ndio maana nimesema kwamba baada ya shirikisho, kwa sababu rufaa tumeikata shirikisho, na baada ya shirikisho kuna bodi ya michezo ambayo inaongoza mpira hapa kambini, tutasonga mbele, na ikishindikana hapo tutaenda ofisi nyingine ambazo zinahusika na mpira hapa kambini Nyarugusu.
Okay. Ya, kwenye interview ambazo tayari tumekwisha zifanya hapo nyuma, Walidai kwamba watoto wadogo walidai kwamba kuna mikataba ambao walisainisha wao na bodi na nizamu, nafikiri tuseme jumla na hata na shirikisho, wote wanalijua hilo. Timu itakayobainika wanafanya masuala ya uchawi hadharani wanapoteza mchezo, watakaokuwa wanafanya kelele wanapoteza mchezo. Hiyo ni baadhi ya vipengele ambavyo vimetajwa pale. Yawezekana tayari kimekwisha anza kufanya kazi hicho kipengele, labda hizo ligi ambazo tumeziacha hapo nyuma hicho kipengele kilikuwa hakifanyi kazi zaidi, kwa sababu sio ninyi tu, hata timu ya Asku amepewa pointi za Club United. Kwa hiyo hapo papoje?
Sawa, mimi nafikiri kwanza niseme ni uonevu. Ni uonevu kwa timu zingine hapa kambini, kwa sababu nafikiri wewe mtangazaji ni sio mgeni hapa kambini Nyarugusu, na umeshashuhudia game nyingi zinaendelea hapa kambini. Na tuseme kuhusu swala la uchawi, mimi ninavyojua sijawahi kusikia hapa kambini kwamba kuna timu imenyang'anywa pointi kisa uchawi. Na kuna mechi nyingi ambazo tunaona uchawi kama ndo uchawi kama ndo nini, sina uhakika. Watu wanafanya vitu kama hivyo, watu wanazika, watu wananawa, watu magolikipa wanavaa gloves, wanapaka kwenye ile milingoti mitatu. Na sasa nataka niulize kitu kimoja, kwa sababu unapokuwa na makamisa kwenye mchezo ndo wana jukumu la kuratibu mchezo na kupeleka ripoti. Sasa sisi hapa kambini baraza letu la nidhamu huwa linasubiri timu ilalame ndio ifanye maamuzi. Na kanuni ya mpira ni kwamba endapo mchezo ukiisha, baraza huwa linakaa chini linakagua ile ripoti. Likiona ile ripoti na mapungufu ndo wanaadhibu timu. Lakini timu mpaka ilalamike ndo hukumu inatoka. Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba ni onevu. Na sio mara ya kwanza hapa kambini, sio mara ya kwanza sisi kama Makabe Hasira, kwa sababu mimi nina kumbukumbu kwamba sheria za mpira hapa kambini ziliboreshwa 2020, ndo ziliboreshwa baada ya mheshimiwa Akinua kuchukua madaraka, ndo vilitoka vile vitabu, kwa sababu tulikuwa hatuna vitabu vile vya sheria, vikawa vimetoka, watu wakavipata, tukawa tunavisoma kweli. Na toka 2020 kuna ligi nyingi zimechezwa hapa kambini na hayo mambo yametokea mengi. Kama sisi mfano Makabe Hasira, nafikiri barua yangu imeeleza kuna ligi ya kwanza kabisa ilichezwa hapa ilikuwa ya African Cup. Tulikuwa kundi moja Makabe, Miracle, Fizi Raha pamoja na Fizi na ABN. Tulikuwa timu tano. Mechi ya kwanza tulicheza na Feba kama sijakosea. Mechi ya pili tukacheza na Miracle, tukacheza na Fizi, tukamaliza na ABN. Hiyo ligi tulibaki kwenye makundi. Na kuna mechi ya Miracle walifanya vitu kama hivyo ambavyo wao wanadai. Wakafanya na vile vitu sisi tukawa tumevichukua tukaripoti pale kwenye meza la kamisa kwamba bana, ona walichokifanya ni hiki na hiki na hivi, wakavichukua kwamba basi andikeni barua na mje ofisini. Tuliandika ile barua na tukapeleka ofisini. Lakini baadaye majibu yalitoka kwamba hawawezi wakashuhudia uchawi kwenye mpira, ni vitu ambavyo havipo. Wakatuambia kwamba huu sio uchawi na huwezi ukatafsiri uchawi kwenye mpira. Kwa hiyo kesi ikawa imekosa ushahidi. Sasa nashangaa leo sisi tunaambiwa kwamba tumefanya uchawi. Sasa nataka nijue uchawi wa mpira ni nini? Na ili mtu awe ameonekana amefanya uchawi hadharani inatakiwa ameonyesha ishara gani? Na ndio maana nimesema ni uonevu baadhi ya timu. Kuna timu zishafanya mambo kama hayo. Mimi nakumbuka kuna mechi ya Bilombe na Diwani zone ya 14. Kuna mtu alipewa kadi ya njano baada ya kufanya tukio kama hilo ambao wanaodai, lakini mchezo uliendelea na ukaisha na matokeo yalibaki vile vile yalivyokuwa.
Oh, wanasema kwamba hizo sheria imeanza kutekelezwa kwenye ligi hii kwa mujibu wa watoto wadogo.
Sina uhakika na hicho. Sina uhakika na hicho.
Unataka kumaanisha hata kwenye makundi kuna baadhi ya uchawi ambao ulifanyika fanyika huko?
Ndio, na klipu zipo watu wanaona, hata ninaweza nikakuonesha hapa kwenye simu nazo.
Acha usuto wewe.
Ah, sio usuto, tunaongea ukweli.
Ah, watalalamika wale wahusika.
Sasa hao ndo maana tunasema kwamba tunakosea mpira, kwa sababu shirikisho au baraza linasubiri timu ilalamike, na hayo ndo makosa. Kama timu imefanya makosa, majukumu ya baraza la nidhamu ni kuhukumu, sawa? Sio kusubiri timu ifanyeje ilalamike ndo hukumu, kwa sababu pale makamisa wanakuwepo na makamisa ndo wawakilishi wa shirikisho pale kwenye mchezo. Wao ndo wanachukua ripoti ya mechi wanapeleka. Kwa hiyo kama kuna makosa ambayo yametendeka, lazima kwenye ile ripoti ipo, sawa? Lakini unaweza ukashangaa baada ya mchezo kuna baadhi ya watu wanaenda wanaambia bwana, niandikeni tu.
Niandike, sisi tuko nyuma, ndio wanapata nguvu ya kuandika, lakini sio. Ndio maana nimesema kwamba huo ni uonevu, na hizo barua pale shirikisho zishaenda nyingi, na pia sio kwamba ndo kadi za njano. Asilimia kubwa ya mpira tunacheza kambini, wachezaji wengi wanapigwa kadi za njano kutokana na hivyo. Haya, tuseme kwamba kuna sheria kama hiyo. Kuna sheria ukifunga goli usishangilie kuingia uwanjani. Kuna sheria kwamba wanadai usikae nyuma ya goli. Nataka nikuulize mtangazaji, hivi unavyoenda kutangaza mechi pale uwanjani, uoni watu wakishangilia goli wakiingia uwanjani?
Wanaingia, haya twende.
Uoni watu wanakaa nyuma ya goli?
Wapo, lakini sasa hivi kumewekwa uzio.
Lakini si wanakaa. Lakini si wanakaa.
Faini yake ipoje?
Soma sheria, watu wanadai wana sheria. Sasa kwa nini wasihukumu hizo timu? Kwa sababu wanadai kwamba nilivyosikia, sina uhakika, ukifunga goli hutaki shabiki yoyote au mwanakamati yoyote kuingia uwanjani. Lakini ukiangalia kwenye klipu za video, timu inapofunga goli watu wanaingia uwanjani. Shirikisho na baraza la nidhamu lishachukua maamuzi gani?
Lakini wao wanapiga waga wanapiga manjano, wanakamata
Kuna na mimi nadai nimesikia kwamba ukiingia uwanjani kuna sheria za kunyang'anywa pointi. Ukisoma vizuri, yani sina uhakika, lakini ukisoma zile sheria zao ambazo wanadai wao washawahi kuchukua au ushawahi kusikia kuna timu humu kambini imefanya hivyo? Na nataka nikuulize na pia wewe mtangazaji, ushawahi kusikia humu kambini kuna timu imenyang'anywa pointi au tu unavyoelewa mpira ushawahi kusikia kitu kama hicho?
Timu kunyang'anywa pointi.
Kisa uchawi au wewe ushahidi wa uchawi unao?
Ndo hizi ama naziona nyinyi mmechukuliwa, huna shahidi habari nao. Haya bwana kamati, hebu sema tena, ulisema jina nani?
Naitwa Prophet Isaya maarufu Sako,
Sako wake. Haya, imeratibiwa kwamba mchezo ni katika wiki hizi, kabla hata bado hatujauhakiki vizuri. Endapo mechi ikawa mauzo amechomoka na timu ya mlitarajia kucheza na timu gani?
kati ya R1 na AFD.
Aha. Mshindi akapatikana na mahala mauzo akachomoka, na nyinyi mtakuwa na nini? Au mtataka kudhibitisha vipi? Au unaweza ukawatangazia vipi mashabiki hilo likitokea?
Cha kwanza, mimi timu yangu tunajiamini sana, tunajua tunachokifanya. Msimu huu tulikuwa tumeaga kabisa. Niseme kuaga kwa namna gani? Tumeaga kwamba sisi tuna jambo tunakwenda kulifanya.
Mmeacha na aga nyumbani, mmewaaga wazee wamewatuma, nendeni sasa.
Ndio, kuna jambo tuna kweli. Ndio, tumeagizwa na wazee, nendeni mkafanye hichi.
Yeah.
Kwa hiyo ile watu kusimama kwamba nyinyi mmepoteza mchezo, bwana, hiyo taarifa hatujui tunaweza tukaipeleka vipi huko nyumbani. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi au kwa niaba ya timu, sisi tupo tayari kwa mchezo unaokuja.
Kwa nyinyi hamjahesabu kama kweli mmenyang'anywa pointi.
Bado hatujapoteza mchezo, maana uchawi upo unafanyika. Cha kwanza, ngoja kwanza nikuulize ndugu mtangazaji, hivi uchawi ni nini?
Amezi ufahamu uchawi, walotoa hukumu ndo wanajua.
Na sisi ndo tunahitaji tujue huo uchawi ni nini na tuone huo uchawi ili watu wote ulimwenguni waujue.
Sasa kipindi mlipoitwa pale mwende mkajieleze, hamkusema yote hayo. Na ndio maana barua ilitoka baada ya nyinyi kuondoka siku mbili tu kabla, barua ikaja, mmechukuliwa point. Hamkuweza kujieleza yote hayo.
Hatujapewa nafasi ya kuuliza maswali, ila sisi ndo tuliulizwa maswali.
Ndio hivyo wanavyosema.
Ndio, ndio.
Ndio jinsi ilivyokuwa.
Na kingine nikumbushe kwamba yule namba 8 wangu ambao wao wanadai kuwa ndo alipuliza dawa golini, yule alipewa kadi, yeye ndo alikuwa mchezaji wa kwanza kupewa kadi ya njano upande wangu mimi.
Kwa makosa ambayo yalifanyika.
Kipindi cha kwanza tena.
Ndio kile kipindi cha kona.
Amna, alicheza rafu yeye.
Cheza rafu.
Ndio.
Kwa sasa hivi mkiitwa pale mtakuwa na mengi sana ya kujieleza.
Ndio, hiyo nafasi wakitupa tu hiyo nafasi tutajieleza vingi.
Kwa hiyo mashabiki watambue kitu gani kutokana na pointi zenu tatu hizo?
Wao wakae tayari tu kushuhudia mchezo unaofuata.
Kwa unachoeleza pointi zimekwisha chukuliwa au bado hazijachukuliwa kwa mujibu wenu nyinyi kama vile wanakamati wa timu ya Makabe?
Kwa mujibu wa timu ya Makabe Hasira Engwe, nafasi bado ipo. Bado tupo kwenye mashindano, hatujaondolewa.
Na pointi zenu tatu zipo.
Zipo kabisa, ambao tulipata ushindi wa bao 2-1.
Na mechi kwa wapuuzie ile barua.
Ndio, haina nafasi hiyo.
Okay bwana, sisi kabla ya kumaliza nataka katibu aache na waeleza mashabiki neno moja ya kabla tujafunga kipindi chetu. Karibu.
Asante. Na nataka tu niwaambie mashabiki wa Makabe Hasira kwanza wasikate tamaa. Wasikate tamaa, wakae kwa kutulia. Timu ipo na wanakamati wapo wanafanya kazi.
Na watalishughulikia hili swala mpaka mwafaka utapatikana. Niseme tu wajiandae kwa kushangilia timu yao. Wasilale kabisa, timu bado ipo kwenye mashindano, endapo yakiendelea tupo kwenye mashindano yao. Wawe tayari tu, wasikate tamaa. Shangwe ziendelee katika kijiji chetu, waendelee kuimba Makabe Hasira Hengwe, na wajua kabisa wana viongozi mahiri ambao wanatetea haki yao na hawawezi kukubali haki yao kupotea, kwa sababu mchezo uliisha kwa amani bila bughudha yoyote kabisa na ushindi ukapatikana.
Wapinzani wenu Alliance walikuwa tayari wamekwisha anza kuwatambia.
Hiyo kawaida, si utani wa jadi. Sio wao tu, ni wengi.
Wewe na nataka kudhibitisha kwamba pointi zenu tatu bado zipo, zinahema.
Kabisa kabisa.
Na nafasi yenu bado ipo.
Tena tumeziweka mfukoni zinahema. Hata zipo hapa nikiziangalia.
Unasubiri R1 na FD atakayejitokeza tu.
Apigwe.
Rungu anaye.
Ayaro.
Sasa jioni.
Za jioni sana.
Si unakumbuka mechi ya diwani?
Biashara vinaisha.
Mapema tu jioni.
Okay bwana, mimi sina la ziada. Nilikuwa na Charles Msami Lengelela nikiwa na Don nyuma kamera. Tulikuwa na viongozi wa timu ya Makabe Hengwe, iko wapi? Chini kidogo tu hapo. Wamewasisitizia mashabiki wao kwamba pointi zao tatu bado zimo na barua ambayo iliyotumwa bado hawajaitambua. Nikiwa watataka waitambue basi waitwe wakajieleze kama walivyoitwa awali. Sina la ziada. Charles Msambia, bye bye. Alamsiki.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.